Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Baadhi ya wanawake wa kijiji cha Shirimatunda, kata Mnadani, wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambao wamekumbana na vitendo vya ubakaji vinavyotekelezwa na kikundi cha wanaume maarufu kama Teleza, wameshindwa kuripoti matukio hayo katika ngazi mbalimbali, wakihofia ndoa zao kuvunjika. Ni takriban zaidi ya kilomita 8 kutoka barabara kuu ya Moshi Arusha kufika katika kijiji cha Shirimatunda chenye kaya zaidi ya 400 ambazo wakazi wake wengi wanajishughulisha na ufugaji pamoja na kilimo. Matukio ubakaji pamoja na uporaji yameripotiwa kufanywa na kikundi cha watu wanaojiita Teleza katika kijiji cha Shirimatunda pamoja na maeneo jirani, lakini idadi ya wanawake wanaojitokeza kuripoti kufanyiwa vitendo hivyo haiendani na hali halisi inavyoelezwa kijijini hapa.
Teleza sisi tumeshamwogopa sana kwa sababu sasa hivi itakuwa labda ni wamama wengi sana, hata 20 wanaweza wakafika, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafanyiwa uhalifu na teleza asiseme hata nyumbani, akanyamaza kimya, lakini wanaojitokeza ni wachache, lakini na wanaofanyiwa uhalifu na teleza watakuwa ni wengi, lakini mtu mwingine akifanyiwa uhalifu na teleza haizi kusema, labda mpaka aonekane, ni wengi. Na lingine kama sio kina mama, tunaamka saa 8 za usiku tunaenda sokoni. Mfano pia kama mimi hapa nafanyaga biashara ya vitafunio, navuka ng'ambo ya kule, nazunguka kwenye mitaa huku kwetu. Kwa hiyo hata sasa hivi nimeshasimama, sizungushi tena.
Tunajitahidi kutafuta hizi changamoto ili tuweze kuwapata kwamba ni wanani haswa. Na huwa mara nyingi hawa walengwa wanayefanyiwa jinsi wa kikatili, mfano kama mwanamke mke wa mtu, penginepo anaogopa kabisa kuwa wazi, penginepo nimebakwa, anajaribu tu kuficha, anasema hapana, nimekamatwa shingoni, nimenyongwa, penginepo nikatupiwa madawa ambayo yamefanya kunipotezea fahamu, nisijitambue kwamba niko wapi. Baada ya kupata fahamu, nikajikuta kwamba niko sehemu ambayo ni ya tofauti kabisa ya siri. Sasa ile sehemu ya siri alichofanyiziwa mwenyewe, penginepo aidha inakuwa ni siri yake, ama aidha anapofika katika kituo cha polisi anaweza akawa wazi akasema kwamba nimebakwa. Kwa hiyo mambo kama hayo kwa kweli yapo sana katika kitongoji chetu hichi na katika maeneo yetu haya, na tunajitahidi pia sana kutafuta ushirikiano na maaskari ili tuweze kuwapata watu hao, maana tutakuwa tupo tayari.
Tangu kuripotiwa kuwepo kwa matukio ubakaji katika kijiji cha Shirimatunda, hali hiyo imeibua hofu miongoni mwa wanawake kutokana na kutokamatwa kwa watu hao wanaofanya matukio hayo ya ubakaji.
Hofu imeibuka kwa hali ya juu sana kutokana na tukio hili. Yaani sasa hivi taharuki, watoto wa shule, wakina mama, huduma kweli zingine sisi tunazikosa. Naam. Tunazikosa kwa sababu kama kuna maduka ya mitaa ya jirani hapo wamama hawezi kwenda tena, utakuta mimi na shughuli zangu inabidi niendelee kunani.
Mwenyekiti wa kijiji cha Shirimatunda anakiri kukosa ushirikiano kutoka kwa wanawake ambao wamekuwa wahanga wa matukio hayo, huku akieleza hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa mpaka sasa katika kukabiliana na matukio hayo.
Kijiji chetu sasa hivi ni ya taharuki. Hakuna mwanamke anayethubutu kutembea mwenyewe, haswa wakati wa kwenda Kibosho Road na wakati wa kwenda kanisani. Asilimia kubwa ya hawa mama, maelezo yao wanasema ni watu wawili na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyo teleza sio teleza mmoja. Polisi tunashukuru wanashirikiana na sisi, na sisi pia tumeweka vijana wetu wanachunguza, kufuatilia, je, wanaweza kumfahamu yoyote. Na mpaka sasa tunashukuru tumeshapata majina ya vijana watano ambao ni wanatenda hivi vitendo kwa sasa hivi, na tumesha kabidhi kituo cha polisi Boma. Huyo mama akasema, leo jamani, mimi inabidi nirudi hospitali, sijisikie vizuri. Lakini tukamwambia mama, ukitoka hospitali sisi tutakungoja kule Boma hata mpaka saa ngapi uje, kwa sababu ni lami, ni rahisi. Kwa kweli kilichotokea, kumbe sisi tumeenda tumeripoti, mkuu wa upelelezi tukamwelezea, akawa na masikitiko akasema, mbona huyo mngekuja naye kwa lazima? Tukamwambia sasa tungemlazimishaje wakati anarudi kuchukua kupata huduma ni ya matibabu. Basi akasema akitokeza saa yote, hata kama masaa yameenda, naomba nipigieni simu, nitakuja tumsaidie ili tuweze kupata mahali pa kuanzia. Kwa kweli ndugu yangu, kilichotokea, yule mama kesho yake asubuhi Jumanne ameondoka, amerudi Morogoro. Kwa hiyo ushirikiano haupo.
Kikundi cha wanaume kinachofanya matukio ubakaji inaelezwa kutumia mbinu ya kukaa juu ya mti ili kusubiri wanawake wanaopita kuwafanyia vitendo hivyo vya ubakaji.
Pia kuna huu uhalifu wa mtu kukaa juu ya mti akiangalia kule ni nani anatokea, mama gani anatokea, na hujui juu ya mti kuko na nani, anakuvukia tu, anaruka hapo chini, unasikia ti mtu ameruka. Ina maana hapo hata usalama kukimbia utaweza. Kuna mama moja juzi imemtokea, yeye anakujaga kuchukua mboga huko sokoni, huku mashambani. Amebeba karai lake, yuko anatembea, anasikia tu mtu ameshuka juu ya mti. Ina maana alitupa karai lake na kukimbia. Sasa hapo hajajua ni teleza au ni hao wanaojitokeza kwamba nao ni teleza. Ina maana sasa hivi watu wengi watakuwa ni teleza, kwa sababu wanavyoambiwa teleza ipo anajificha labda kwenye mahindi, huku kwenye mamito ya maji. Kwa hiyo na wengine wale ambao hawana kipato watatumia kipato hicho kwa ajili ya teleza kutunyang'anya pochi, kutufanyia uhalifu. Kwa hiyo serikali ifanye bidii huu uhalifu wa teleza, kama teleza yupo na yeye atafutwa, na wengine wanaoshiriki waache hiyo tabia, kwa sababu sisi wakina mama tuna michezo mingi sana. Kwa hiyo tutasimama hata hiyo michezo tutakuja hata kubambuliwa, kwa sababu biashara hazifanyiki tena.
Hivi karibuni juma lililopita, kuna mama mmoja alikuwa amekuja kufanya huduma ya mboga za majani huku. Alitokea kijana mmoja kwenye mazingira ya juu ya mti na kuteremka, kuruka chini kutaka kufanya uhalifu huo. Na pia serikali ilikuwa karibu na sisi, tulijaribu kufanya juhudi zetu za kumfuatilia, hatuweza kufanikisha.
Akizungumza hivi karibuni katika ziara iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwenye kijiji cha Shirimatunda, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa anasema ataunda kamati maalum ya kuhakikisha wanaofanya vitendo hivyo kwa wanawake wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.